Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, leo nakuletea top 10 ya majeshi ya anga yenye nguvu zaidi duniani. Tunaenda kuona most powerful air forces in the world, na tunaanza na namba 10. Namba 10 ni jeshi la Ujerumani, German Air Force. Unaambiwa jeshi la Ujerumani lina wanajeshi wa wanaanga 27,500 na ndege zaidi ya 460. Ndege zake kubwa ni Eurofighter Typhoon kama ambavyo unaweza kuziona, ambazo ziko zaidi ya 141. Namba 9 ni South Korean Air Force. Ana wanajeshi wa jeshi la anga 65,000, ndege zaidi ya 700, wakati kati yao fighter jets ni zaidi ya 400 na helicopters zaidi ya 40. Ndege zake kubwa zaidi au kuu ni F-35 Lightning, ndege anazonunua kutoka Marekani, lakini pia F-16 Falcon ambayo ni strike, lakini pia na F-15. Ana ndege pia zinazoitwa KAI zinazotengenezwa kwake nchini Korea, lakini pia ana Northrop F5 anazonunua Marekani. Namba 8 ni Japanese Air Force. Ana wanajeshi wa anga 50,000, ndege jumla 750, 230 zikiwa ni fighter jets, wakati huu akiwa na helicopters 60. Ndege zake kuu ni F-35 Lightning ambazo ni 12 na zaidi na anazinunua kutoka kwa Marekani, na F-15 ambazo ni zaidi ya 155, lakini pia ana Mitsubishi F2 zaidi ya 62 anazozitengeneza mwenyewe. Namba 7 ni French Air Force. Ana wanajeshi 41,000 kwenye jeshi la anga akiwa na ndege zaidi ya 640, 150 zikiwa ni fighter jets, 70 zikiwa ni helicopters. Unaambiwa asilimia kubwa ni Dassault Rafale anazozitengeneza mwenyewe zikiwa zaidi ya 160 na Mirage 2000 zikiwa zaidi ya 40 akitengeneza mwenyewe. Namba 6 ni Royal Air Force UK, jeshi la anga la Uingereza lenye wanajeshi 33,000 wa anga, lakini ndege zaidi ya 550, kati yao 160 zikiwa ni fighter jets na 90 zikiwa ni helicopters. Royal Force inategemea zaidi F-35 Lightnings zaidi ya 18 anazozinunua kutoka Marekani, na wakati huo anazo 138 akiwa ameshaziagiza. Pia Eurofighter Typhoon zaidi ya 142, ndege zinazotengenezwa na Jumuiya ya Ulaya. Namba 5 ni Israel Air Force, kanchi kadogo lakini jeshi la anga ni kubwa sana. Unaambiwa Israel ana jeshi kubwa la anga japo majeshi mengine ya kawaida hayuko kivile. Ana wanajeshi 34,000 walioko katika jeshi la anga na ndege zaidi ya 650, 304 zikiwa ni fighter jets. Zilizobaki ni pamoja na helikopta na nyinginezo. Ndege nyingi au zote anazinunua kutoka nje, ambapo F-35 Lightning zaidi ya 22 anazinunua kutoka kwa Marekani na akiwa ameagiza zingine 50, lakini pia F-15 ambazo ananunua kutoka kwa Marekani anazo kama 53 hivyo, lakini pia ana F-16 Eagle Wing na pia ana ndege zinaitwa F-22 Raptors. Huyo ndio Israel, ka nchi kadogo, jeshi kubwa. Kisha namba 4 inashikwa na Indian Air Force. Ana wanajeshi 140,000 wa jeshi la anga, ndege zaidi ya 1750, lakini pia kati yao fighter jets ni zaidi ya 500.
Unaambiwa India ana ndege ambazo ni Su-30 MKI ambazo ni zaidi ya 260 alizonunua kutoka kwa Urusi, na pia ana Dassault Rafale alizonunua kutoka kwa Ufaransa zaidi ya 30 na Mirage 2000 zaidi ya 41 pia alizonunua kutoka kwa Ufaransa. Ana MiG 29 anazonunua kutoka kwa Urusi na Tejas ambazo ni indigenous anatengeneza mwenyewe na MiG 21 kutoka kwa Urusi pia. Namba 3 ni Chinese PLA Air Force, People's Liberation Army. Active personnel wa jeshi la anga ni 398,000, largest air force, akiwa na ndege zaidi ya 3,000, fighter jets zaidi ya 1370. Chengdu J7 anazo zaidi ya 380 indigenous anazotengeneza mwenyewe. Unaweza kuziona Chengdu J7. Lakini pia ana J20 zaidi ya 20 ambazo ni stealth fighter zisizoonekana katika mifumo ya rada, na anazo Su-35 zaidi ya 15 anazozinunua kutoka kwa Urusi na Su-30 MK anazozinunua kutoka kwa Urusi na Shenyang J16 zaidi ya 130. Hizi ni indigenous. Shenyang J11 zaidi ya 300 anazitengeneza mwenyewe indigenous. Chengdu J10 zaidi ya 500 anazitengeneza mwenyewe indigenous. Su-27 zaidi ya 75 anazinunua kutoka Urusi. Namba moja, kumradhi, namba mbili ni Russian Air Force, Russian Federation Air Force ikiwa na wanajeshi zaidi ya 148,000 wa Air Force, ndege zaidi ya 3,300, kati yao 650 ni fighter jets na helikopta zaidi ya 1,300. Unaambiwa Russian Air Force inategemea zaidi Su-57 ambazo ni zaidi ya 76 zikiwa kwenye oda na mbili zikiwa kwenye matumizi, lakini pia Su-35 ambapo 88 ziko tayari kazini. Huyo ndio Urusi bwana, nchi ya Vladimir Putin. Pia anategemea Su-30 ambazo 112 ziko kazini, MiG-35 ambazo mbili ziko kwenye kazi na mass production itaanza, yani kutengeneza nyingi kwa ajili ya kuuza na matumizi itaanza. Huyo ndio Urusi. Pia Su-27 ziko in service zaidi ya 192, MiG-29 ziko zaidi ya 120 kwenye kazi, MiG-31 zaidi ya 135 kwenye kazi. Huyo ndio Urusi, nchi ya Putin. Namba moja, superpower of the world, USA. Active personnel ni 320,000, second largest air force, lakini total aircraft ni zaidi ya 5,200, hapo ikihusisha pia ni ikihusisha drones, yani ndege zisizo na rubani ambazo Urusi na Marekani na China pekee ndio wanazo za kivita, wengine wanazo kwa matumizi mengine. Budget ya Air Force ni dola bilioni 160. Hiyo ni Air Force tu, bado ni largest. Unaambiwa ana ndege zaidi ya 1,800 ambazo ni multi-role fighters. Unaambiwa ndege zake kubwa nitakutajia. Unaambiwa anategemea zaidi F-22 Raptors ambazo ni zaidi ya 195, lakini pia F-35 na F-35 Lightning, lakini pia ambazo ni zaidi ya 200, na anakwambia zaidi zitaendelea kutengenezwa. Lakini pia anategemea F-16 ambazo zaidi ya 900 ndio alizokuwa anazitumia tangu siku nyingi. F-15 pia ana zaidi ya 230 ambazo ni Strike Eagle. Hizi ni kwa ajili ya mashambulizi ya anga. Ikumbukwe pia kama walivyo wengine, ana helicopters na ndege nyingine ndogo ndogo zikiwemo transportation airport, I mean aircraft. Tuambie katika comment, who is the most powerful air force? Nani ni mbabe wa jeshi la anga? Don't forget ku like na kusubscribe for more videos.